Ulizo saa hilo ulikuwa kitu fulani, ulileta nini hapa Masinga? Ya, mimi nitakuja nijitetee. Hiyo stima naenda kutafuta na Mwalyo ni ya kujitetea. Hiyo stima unasikia nikisukuma Mwalyo tukatafute tuongeze, ndio tutajitetea naye. Si mumeomba mpaka barabara ingine mpya? Si Mwalyo amesema hiyo ya kwenda Ndithini imemalizika, lakini mnataka barabara ingine? Nitafute nisitafute? Nitafute nisitafute? Siko barabara hii inaitwa sijui Kiangonde Masinga kwenda Kithioko. Nitafute nisitafute jameni? Rais apeane hiyo barabara na ijengwe. Alafu hao wengine watasema walifanya nini? Ama ni kuchochea tu ukabila hapa na nini na mambo ya bure. Wakwenda kabisa. Mnakubaliana na nyinyi na mimi watu ya Masinga? Wakwenda wakiendanga. Unajua watu wengine wanaona tukiwa cool, wanafikiri sisi ati hatuelewi siasa. Sisi ndio wenyewe. Mtu amepigana na Al-Shabaab ya Boni Forest na bandits ya North Rift. Atashindwa kupigana na wanasiasa wawili hapa wachochezi? Hao nitawamalizia asubuhi na mapema. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Ile nguvu niko nayo kwa serikali ni ya kutetea wananchi wa Kenya, sio ya kutisha, sio ya kuleta vitisho, sio ya kuleta migawanyiko, sio ya kupromote kabila moja na halafu ile makabila ingine na wachwa. Ile nguvu nimepewa ni ya kulinda, nikisaidia rais kuhakikisha kwamba nchi yetu iko na umoja, kila sehemu imepata maendeleo, nikishirikiana na viongozi wetu mashinani, tusaidie rais ndio asiwe na mzigo peke yake, ndio anahangaika na wale watu wengine wameenda starehe. Kwa hivyo mimi nataka niseme nimekuja hapa, na ukisikia vile naongea, si mimi niko nyumbani. Si mtu akiongea hivyo unajua tu mtu wako nyumbani. Nemosie. Eh? Ama namna gani? Mnaniambia I feel at home. Wangapi wanasema feel at home hapa? So please, mimi nataka nisimalizie kwa kuwaambia please, mambo ya kura itafika siku yake, tutapiga uchaguzi. Uchaguzi ni siku moja. Ule atachaguliwa ndio atakuwa kiongozi wa kila mtu. Ule hatapata angojee, labda siku ingine Mungu atampatia. Ama namna gani Wakamba? Ama namna gani Mbaito? Kwa hivyo hatutaki watu wa kutisha sisi, na mimi nataka niseme, mimi nitakanyangia hapo. Mimi silali. Mimi kazi yangu ni kusaidia rais kusukuma Kenya mbele. Mimi sisukumi tu term. Yeah? Saa hii Mungu already ametupatia nafasi tufanye kazi ya leo. Mambo ya huko mbele Mungu ndiye anajua. Kuna mambo ya kukoroga watu hapa na bure kabisa, kwende kabisa. Na watu waheshimiane, wawe na heshima na viongozi, wawe na heshima na wananchi. Bana, ongea kama hii dunia ni yako. Unaongea kama wewe utaishi milele kama jiwe ama kama mlima. Hapana, haiwezekani. So hao watu hawatujui, wanatuonanga tuko quiet hivi. Wako na madharau mingi mingi, madharau, madharau, madharau. Wacha wakati ya kampeni ifike, tutawamalizia asubuhi na mapema. Yes. Wakwende wasikwende, wakwende wasikwende, waende wakiendanga, waende one way. Wangapi anasema waende one way? Wachochezi na wakabila wakwende one way. Asante sana. Kuna MCAs wanataka kusindikisha pesa hapa. MCAs wetu wako hapa watano, wakuje watoe pesa. Mtu atangaze pesa yake mwenyewe na aseme jina yake haraka haraka, ndio tufunge mkutano. Mimi nimefurahi sana kufika hapa. I am very happy. Na mimi nitarudi tena. Nirudi. Nirudi tena. Nirudi nisirudi? Nimekaribishwa. Are you sure? Ehe. Bas, wapi MCA?
Patia mic aseme jina na pesa yake. Mheshimiwa, asante sana.
Asante, Your Excellency. Jina ni Caro Musembi, a special elect member by the Maendeleo Chap Chap Party.
Wapi makofi ya mheshimiwa jameni?
Na hapa ni nyumbani, Your Excellency, 20,000.
Asante. Thank you. 20,000. Wapi makofi?
Thank you, sir.
Thank you very much mheshimiwa. God bless you.
Mheshimiwa Deputy President, my name is Paul Wambua. Kwetu nimechaguliwa huko Kibaoni. Unajua we ni mudhonua ya Kibaoni.
Kabisa.
Mimi nimeleta 20,000.
Iko maneno hapo Kibaoni wewe. Lakini usiambie watu wengi.
Our Deputy President, mimi naitwa Boniface Chalo Katiti kutoka Mwala Sub County, Muthetheni Ward, elected by UDA Party.
Asante sana. Yes, yes. Asante sana.
20,000.
Makofi kwa mheshimiwa. 20,000. Thank you.
Naitwa Peter Kilonzo kutoka Mbiuni Mwala, elected under UDA. Nimeleta support yangu 20,000
20,000 ya mheshimiwa Mwala Mbiuni, toka Mbiuni.
Mbiuni. Alafu nimetumwa na Mheshimiwa Mwonga 20,000.
Mheshimiwa Mwonga 20,000. Asante sana.
Majina ni Alphonse Mutinda Nzioka, nikiwa MCA wa Kivaa. Kivaa iko Masinga sub county.
Yes.
I'm just next from Masinga.
Aha. Asante.
20,000.
20,000 ya mheshimiwa, thank you very much. So mmesema nirudi. Nirudi. Ehe. Tia mbone na moko. Nirudi, nirudi. Nirudi nisirudi. Asante sana. Mimi nitarudi hapa mara mingi. Alafu kabla pia niwaletee rais. Nilete rais hapa. Tukiwa na Mwalyo. Tulete rais. Mimi na Mwalyo. Wangapi wanakaribisha Rais William Ruto hapa? Huyo rais ambaye mmetutuma kwake, nimempigia simu kamwambia anaenda kusalamia watu yake ya Masinga. Amesema niwasalamie, na pia amesema hawezi leta tu salamu ya mdomo. Umesikia vile nimesema? Huyo rais nimemwambia naenda kuona watu yake ya Masinga. Akaniambia wasalamie na sio tu salamu ya mdomo. Rais achange asichange? Mlijuaje amenituma? Mlijuaje? How did you know? Ati ndio kawaida yake? Ni mtu mwaminifu eh? Lazima atumane, lakini hamjui ni ngapi. Niseme? Ama mnajua hata hiyo? Si ni milioni moja ama ni ngapi sasa? Ni moja? Ni milioni 1.5 ama? Rais amenituma na shilingi milioni 3. Wamama oye! Wamama oye! Si rais abarikiwe jameni. Wacha nione baraka ya rais, baraka ya rais, baraka ya rais. Asante. Mwisho kabisa, mimi jirani yenu, Deputy President. Mimi jirani yenu, Deputy President. Si mmesema niko nyumbani? So kama mimi ni jirani na niko nyumbani, kuna maana ya kutoa pesa? Hapana. Hata mimi nitoe? Niongeze ya rais? Siwezi enda hivyo. Na vile nimeongea vizuri. Hata nikiongea vizuri lazima nilipe airtime. Sina bahati. Hata mimi nitatoa kwa sababu mtu akiwa nyumbani lazima akumbuke watu ya nyumbani. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Lakini yangu ni kidogo, sio nyingi kama hiyo ya rais. Unajua mimi si rais, mimi ni deputy president. Si namna hiyo? So hata nikitoa 100,000 naweza enda. Ama namna gani? Hamwezi nisamea? Na ikifika 300,000? What do you mean? Na 400,000? Na nikiongeza ifike 600,000? Bado.
Bado na 650. Hey, watu yangu jameni, mbona hamna huruma? Sasa mnaniambia niko nyumbani. Na ikifika 700, ikifika 1 million na 1.2, 1.3. Hey. Bas hata mimi nimesindikisha rais na shilingi milioni 2.
Mwalyo ni mundu wisi mathina maitu. Mwalyo ni mundu wisi mathina maitu. Kava Mwalyo, kava Mwalyo, kava Mwalyo kuu kwitu Masinga. Kava Mwalyo, kava Mwalyo, kava Mwalyo kuu kwitu Masinga. Twenda Mwalyo, twenda Mwalyo, twenda Mwalyo kuu kwitu Masinga. Twenda Mwalyo, twenda Mwalyo, twenda Mwalyo kuu kwitu Masinga. Joshua Mbithi Mwalyo, MP ula twikwetie Masinga 2022. Tano tena. Syana isome na Mwalyo, Vaikangi. Twenda Mwalyo,
Asante sana. Studio, tuendelee kidogo, hatujachoka. Studio, tuendelee kidogo.
kava Mwalyo male kuminda ingwa thina.
Aya,
Kava Mwalyo male.
nendai tutume Profesa Kindiki ambayo ni naibu wa rais na salamu apelekee rais. Kila mmoja tumtume na salamu, tumtume na salamu, alete rais hapa, alete na atuletee kitu ingine. Thank you very much. God bless you.
Kava Mwalyo, kava Mwalyo kuu kwitu Masinga. Twenda Mwalyo, twenda Mwalyo, twenda Mwalyo kuu kwitu Masinga. Twenda Mwalyo, twenda Mwalyo.
Asante, asante sana studio. Waheshimiwa, naomba kwa heshima tumwache Mheshimiwa Naibu wa Rais peke yake. Wale tumevalia kofia sio rasmi, tafadhali tutoe. Tujitayarishe sasa kwa sababu ya uzalendo kupokezwa wimbo wa mwisho wa taifa. Studio, tafadhali.